Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, amesema muallif Allah amrehemu, yani Imamu Barbahari, wa idha aradta alistiqamata ala alhaqi, na ukitaka kuwa na msimamo juu ya haki, wa tariqi ahli sunnati qablaka, na kuwa katika njia ya watu wa sunna waliokuwa kabla yako, fahdharil kalama, basi jihadhari na ilmu al-kalam. Ilmu al-kalam ni ipi? Ni mtu anaileta aya ya Allah tabaraka wa taala au hadithi, alafu anaitolea ufafanuzi na maelezo kwa akili yake na ufahamu wake bila kuangalia wale walioteremshiwa Qur'ani hii walifahamu vipi. Kwa hiyo akawa mtu anazungumza tu hapa, hikma yake hii, malengo yake ni haya, kusudio ni hili, maana yake ni hii. Hiyo ndio inaitwa ilmu al-kalam. Na kuna vitabu maalum kabisa ambavyo vina dhawabit ya ilmu al-kalam. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa na msimamo ili abaki katika njia ya watu wa sunna waliokuwa kabla yake, anatakiwa ajihadhari na ilmu hii al-kalam. Wa ashab al-kalami, vile vile ajihadhari na watu wa ilmu al-kalam, ajihadhari na ile elimu yenyewe asisome, lakini pia wale watu ambao wapo kwenye elimu hiyo ajihadhari nao, asisuhubiane nao, asiwe karibu nao. Waljidali, kadhalika jihadhari na mijadala, jihadhari na mijadala. Walmirai, na mabishano. Walqiyasi, na qiyasi katika mambo ya aqida. Walmunadharati fi dini, na minadhara yani mijadala katika dini. Ukitaka kuwa na msimamo wa haki juu ya njia waliokuwa kabla yako, jiepushe na haya. Fa inna istima'aka minhum, hakika kuwasikiliza kwako hao watu wa ilmu al-kalam, watu wa mijadala, watu wa mabishano, watu wa kiasi na minadhara katika dini, yaqdahu shakka fil qalbi, jambo hilo linaingiza shaka katika moyo. Wakafa bihi qabulan, na inatosha kwa hiyo shaka kuwa wewe umekubali yale ambayo umeyasikiliza. Ikishaingia shaka katika moyo wako, itatosha kwamba wewe umekubali yale ambayo walioyasema. Fatahlaku, kwa hiyo utahangamia. Wama kanat zandaqatu qattu, na wala haukuwepo unafiki kamwe. Wala bid'atun, na wala haikuwepo bid'a kamwe. Wala hawa, wala hayakuwepo matamanio kamwe. Wala dhalalatun, na wala haukuwepo upotevu kamwe. Illa min alkalami, isipokuwa mambo haya yote yalipatikana kutokana na ilmu alkalami. Ilipoanza ilmu alkalam, watu wakaanza kuingia huko katika hao matabi'i na katika hao pia makhawarij, kwa sababu walikuwa wanatafsiri aya kwa uelewa wao, pamoja kwamba wakati wao huo ilmu al-kalam ilikuwa bado haijaandikwa, lakini vyanzo ndio hivyo hivyo, wakawa wanatumia akili. Aya iko wazi hii, mnahitaji nini tena? Kwa hiyo uzandiki, bid'a, hawa na dhalala haikupatikana isipokuwa Minal kalami, kutokana na maneno. Waljidali, na mijadala, watu wakajadili bila ya ilmu, masaili yako juu ya upeo wao, wakaanza kuweka mijadala, mtu anang'ang'ania kitu ambacho hana upeo nacho, matokeo yake yakapatikana hayo. Walmirai, na mabishano, watu wamekaa mgundini wanabishana mambo ya dini, huyu anasema hivi na mwingine anasema hivi. Ni vitu vichafu sana hivi, na wala usikubali wewe kuingia kwenye mabishano hayo, bishano ya kipuuzi. Watu wapo kijiweni wanacheza karata zao, wanajidai wapo kwenye dini, wanakunywa kahawa, wanaanza kuzungumza mambo yao yananasibishwa na dini. Maana sehemu hizo ndo wanajidai sehemu za dini dini, kwenye kahawa watu wanakaa wanazungumza mambo. Tena wale mashekhe ndo anakuaga kwenye kahawa jioni jioni ile kuanzia saa 10 mule kunakuwa dini, siasa na mpira. Mambo hayo yanakuwepo sana mle. Kwa hiyo mtu saa 10 anavaa kanzu lake, kofia yake, anaenda kijiweni, unajazwa ilmu kalami. Ukirudi nyumbani tayari fatwa ya jana imeshaisha, mnapeleka masala mengine leo. Kwa hiyo wewe unakuwa shekhe mufti kwa kupitia kijiwe cha kahawa. Liangalieni hilo jambo, mtagundua kwamba haya kweli yapo, na mwenyewe anajihesabu kuwa yeye ni shekhe, tena anakuwa na hoja, kuwa na dalili, kuwa na kadha na kadha. Sasa ukikutana naye msikilize dakika mbili tu chali. Sasa watu hawakuingia huko isipokuwa katika hali hii ya mirai wal qiyasi na qiyas katika mambo ya aqida. Wa hiya abwabul bid'a, mambo haya manne tuliyoyataja hapa ndiyo milango ya bid'a, yani ilmu al-kalam waljidali walmirai walqiyas, hiya abwabul bid'a, hiyo ndio milango ya bid'a. Washukuki wazandaqati, na ndio milango ya mtu kuingia kwenye shaka ya dini yake na kuingia kwenye uzandiki. Tayib, mlango huu hatuto usoma wote kutokana na urefu wake, tutasoma kisha tutaingia masala mengine. Qauluhu wa idha aradta alistiqamata ala alhaqqi wa tariqi ahli sunnati qablaka fahdhar alkalama wa ashaba alkalami min fitani ahli dhalali, miongoni mafitna za watu wapotevu, annahum, hakika wao, jalabu ilma alkalami, wameichukua ilmu alkalam, kuichukua kwa mashekhe zao kwenye vitabu, wameichukua ilmu alkalam waljadali, na wameichukua elimu ya mijadala, wameichukua elimu ya mijadala. Hii mijadala ina ilmu yake. Nafikiri jana tulizungumza kwamba kuna shuruti ambazo zimewekwa kwa mtu anayetaka mjadala na dhawabiti zake ambazo zimewekwa kwa mtu ambaye anaingia kwenye jambo hili la mjadala. Kwa hiyo vipo vitabu ambavyo vinazungumzia adabu ya mijadala. Kwa walivyochukua elimu ya mijadala wa ilmi almantiki, na ilmu ya mantiki. Mantiki hii ni elimu pia, unaanzia kwenye nahau, unaanzia kwenye sarfu, unafika kwenye balagha, unafika kwenye, unafikia huko. Mantiki ni ilmu ya subhanallah, hizo ni ilmu ambazo kwamba zinakupa wewe ufahamu wa namna ya kuzungumza, kupangilia maneno, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini ilitangulia hivi,
Kwa nini Allah amesema hivi?
kwa nini Allah amesema hivi, kwa nini isiwe hivi, hapa asili yake ilikuwa hivi, ndio ikaingia nini, majazi.
Kwa nini sio hivi?
Majazi gani, sijui majazi gani, sijui majazi gani. Hapa kusudii hivi, isipokuwa ni majazi tu. Kwa hiyo sio maana yake halisi hii. Kwa hiyo kwenye mambo ya ilmu ya mantiki huko fitina ikapatikana huko. Wajaaluhu, wakaifanya ilmu hiyo ya kalam, mijadala na ilmu ya mantiki, aladillata, kuwa hizo ndo dalili. Yani wewe ukileta aya, yeye aya hii anailinganisha na mantiki yake, anailinganisha na ilmu yake al-kalam, anailinganisha na shuruti zake za mijadala, analinganisha na ilmu zingine. Hata leo hii si mtu unaweza ukamletea hadithi, anaileta kwanza anaipima kinahau, si ndio? Wakaifanya ile nahau kuwa ni dalili. Kwa hiyo wakaifanya ilmu hiyo kuwa ni adilla, ndo dalili. Walbarahina, na ni hujja. Walbarahina, wakazifanya ilmu hizo kuwa ni hujja, allati, ambazo ya'tamiduna alaiha, wanazitegemea juu yake, fi aqidatihim, katika akida yao. Wataraku alkitaba wassunnata, na wakaacha kitabu na sunna. Walivyoacha kitabu na sunna, wakamili kwenye ilmu hizo ambazo kwamba wao ndo wanaziita adilla na wanaziita barahin. Liannahuma, kwa nini wameacha kitabu na sunna? Kwa sababu viwili hivyo, yani kitabu na sunna, la tufidani liyaqina indahum, havifidishi yaqini kwa hao wenye ilmu al-kalam, ilmu ya mantiki na mambo mengine. Wakaacha kitabu na sunna, liannahuma la tufidani liyaqina indahum, kwa sababu hivyo havileti na haviingizi, havipatishi yaqini. Kwa maana siyo yaqini ya yale ambayo Allah ameyasema ndio yako vile vile. Mfano Allah tabaraka wa taala akisema ana unyayo, haya ni majazi. Hamna yaqini kwamba Allah tabaraka wa taala ana nini? Ana unyayo. Allah tabaraka wa taala akitaja ana mkono, haya ni majazi. Usijenge yakini kwamba Allah ana mkono. Allah tabaraka wa taala ikieleza kwamba anashuka katika wingu wa dunia, haya ni majazi. Usijenge yakini kwamba Allah anashuka, kwa sababu ukijenga yakini hivyo unamfananisha na kiumbe. Mmefahamu? Kwa hiyo akasema kitabu na sunna akijiingizi yakini kwa wao. Wa adillatul mantiqi, na dalili za mantiki, wa ilmi alkalami, na ilmu alkalami, indahum, kwa hao, adillatun yaqiniya, ndo dalili za yaqini. Sasa angalia sheitani anavyowatoa watu. Hiyo ndio ilmu ya nini? Yaqiniya, ya yaqini. Wa barahinu qat'iyya, na ni hoja za kukata. Hizo ndo hoja za kukata, hazina shaka. Sio mletee mtu aya, mletee mtu hadithi. Hizi haziingizi yaqini, hazikati shauri. Fabidhalika, kwa ajili hiyo, dakhala sharru ala almuslimina, ikaingia shari juu ya Waislamu, an tariqi ulamai alkalami, kutokana na njia ya ulama wa ilmu alkalami, waljadali, na ulama wa ilmu ya mijadala, walmantiqi, na ulama wa ilmu ya mantiki. Ndio maana kuna baadhi ya shuruti ambazo wameziweka, wanasema kwamba mtu awe mufti lazima awe na moja miongoni mwa ilmu hizi: ilmu al-kalami awe nayo, mantiq awe nayo, nahau awe nayo, sarf awe nayo, balagha awe nayo, fiqhi, tauhid, masomo kama zaidi ya 10 wamehesabu. Nakumbuka siku zile tuliyataja hapa. Wewe ndio unakuwa mufti. Kinyume na hivyo sio mufti wewe, huwezi kuelewa kitabu wala sunna, ila lazima uingie huko. Alladhina ya'tamiduna ala qawaidi almantiqi wa ilmi alkalami, Wale ambao wanategemea juu ya misingi ya mantiki na ilmu al-kalami. Alladhina ya'tamiduna, wale ambao wanategemea ala qawaidi al-mantiqi, juu ya misingi ya kimantiki, wa ilmi al-kalami, na juu ya misingi ya ilmu al-kalam, kawa ni tegemezi kwao. Kwa hiyo shari ikaja kwa Waislamu kwa kupitia milango hii. Wayajalunaha, na wanaifanya hiyo ilmu al-kalam nini, wanaifanya hiyo misingi ya mantiki na ilmu al-kalami barahinan, ni hoja, wa adillata, na ni dalili. Waja'aluha, wayajalunaha, wanaifanya misingi hiyo barahina kuwa ni hujja, wa adillata, na dalili. Wala ya'tamiduna ala kitabillahi wasunna, na wala hawategemei juu ya kitabu na sunna. Wala ya'tamiduna ala alkitabi wasunnati, na wala hawategemei juu ya kitabu na sunna. Lianna alkitaba wasunnata, hakika kitabu na sunna, bizamihim, kwa madai yao, la yufidani alyaqina, viwili hivi havifidishi yaqini. Wa amma hadhihi alqawaid, lakin misingi hii, fahiya tufidu alyaqina indahum, misingi hiyo ndio inafidisha yaqini kwa wao. Wayusammunaha albarahina, na wanaita ni hoja za kukata na shoka. Hizo ni hoja za kukata na shoka. Wewe angalia wenyewe tu, akikutana na wewe jinsi anavyokudharau, anasema tatizo nahau, tatizo nahau, tatizo sarfu bwana, tatizo balagha, tatizo kadha. Kwa kuwa ukishakuwa na hivyo, hiyo ndio watu wanachuona wakaita ilmu al-ala, ikaitwa ni elimu ya ala. Unajua maana ya ala? Ni elimu ya kukata, hiyo ndio inakata. Au ala hujui maana yake? Au nyinyi mnajua? Hiyo ndio inaitwa ala hiyo. Sasa ala kazi yake nini? Unatumia pahali ambapo unatakiwa wewe ukishatumia hiyo ndo basi umetengeneza mazingira. Na hii shubha ameibainisha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi kwenye kitabu chake kile cha Sitatu Usulun Adhima, kwamba Ibilisi wa kibinadamu amewaambia watu kwamba hamuwezi kuijua hii Qur'ani kwa sababu hii Qur'ani haijulikani kwa mtu asiyekuwa wali, asiyekuwa mufti. Nyinyi watu wa kawaida kawaida muwezi kuijua mpaka mupate elimu hizi, ilmu al-kalam, ilmu al-mantiqi, ilmu kadha, ilmu kadha, ndio mtajua kitabu cha Allah kinasemaje. Kumbe ukweli na uhalisia ndani ya Qur'ani, kuna Qur'ani imegawanyika sehemu ngapi? Tatu ya jamaa. Kuna sehemu ambazo wanazijua watu awamu nnas, yani mtu ana maarifa madogo tukakaa darasani anajua. Mfano Allah amesema wala taqrabu zina, anajua. Kadhalika Allah tabarak wa taala amesema innamal khamru wal maisiru, mpaka mwisho, rijsu min amali shaitani. Aya hizi ziko wazi, anazijua mtu. Kadhalika Allah ameharamisha damu, kitu gani, mizoga na nini, hizi anaelewa. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo anajua hata awamu nnas. Lakini pia sehemu ya pili, sehemu hizi wanazijua ulama arrasikhuna fil ilmi, wale waliobobea tu kwenye ilmu. Na Allah tabaraka wa taala amelieleza hilo ndani ya suratu Ali Imran, sawa, kwamba wale rasikhuna fil ilmi ndio wanajua maana yake, sababu nuzuli, makusudio yake, asli yake ilikuwaje, ndio wanajua. Watoto wadogo hawawezi kujua haya. Na sehemu nyingine, wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, hajui isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Mnafahamu jamaa? Kwa hiyo Qur'ani imegawanyika sehemu tatu. Wewe ukisema tu kwamba huwezi kuielewa Qur'ani wala Sunna, Ila lazima uwe mufti. Maneno haya si kweli. Zipo kweli sehemu ambazo mimi siwezi kuzielewa mpaka nifike daraja ya umufti, na zipo sehemu ambazo leo hii naweza nikazielewa. Umefahamu vizuri? Na zipo sehemu ambazo hata huyo mufti hazielewi, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu msiogopeshwe tena mkazidi kunyongea. Wewe fahamu kwamba Qur'ani imegawanyika sehemu tatu. Yapo mambo ambayo yanajulikana kwa mtu ambaye ni awam, yapo mambo ambayo yanajulikana na ulama, na yapo mambo ambayo hajui yeyote ila Allah tabaraka wa taala. Huwe na mantiki, huwe na nini, na hata wewe hutojua. Kwa hiyo akaibanja shubha hiyo na kuonesha kwamba hawa ni maibilisi wa kibinadamu. Tayib. Qawluhu waljidali walmirai walqiyasi walmunadharati fi ddin, umuru ddin, mambo ya dini, la yajuzu an tuj'ala mahallan lilakhdhi warraddi waljidali wa hurriyati ar-ra'yi. La yajuzu, haifai, an tuj'ala, kujaliwa mambo hayo ya dini, mahallan, kuwa ni pahali ambapo lilakhdhi, kwamba mtu anaruhusiwa kuchukua anachotaka, waraddi, na kukiacha au kukikataa anachotaka. Mambo ya dini hayapo hivi, si mahali ambapo pamewekwa kwamba lilakhdhi, mtu anaweza akachukua anachotaka, waraddi, na akaacha anachotaka, waljidali, na mtu akajadili anachotaka, wa hurriyati rai, na mtu akawa na uhuru wa rai ya kuzungumza katika mambo ya dini, kama yaquluna, kama wanavyosema katika mambo ya dini hamna hili. Wa an takhdaa lisuhufi, na ukawa unanyenyekea katika suhufi mbalimbali. Suhufi, unajua suhufi? Suhufi nini? Suhufi ni vitabu ambavyo vimeandikwa ndani yake kuna maandiko. Na ukawa unanyenyekea vitabu, waljaraidi, na jarida mbalimbali, watulaka biha al-alsina, watulaka biha al-alsinata, na ukaambatanisha hayo uliyosoma kwenye vitabu na hayo ambayo umeyasoma kwenye vijarida katika ndimi. Yani hayo ndo ukayaambatanisha katika ndimi yakawa yanasemwa. Lianna umura ad-din, hakika mambo ya dini, tuhtaramu, yanaheshimiwa, wa yuqtasaru fiha, na utosheka katika hiyo dini, ala ma dalla alayhi alkitabu wasunna, juu ya yale ambayo yamejulishwa juu yake na kitabu na sunna. Wala yasiru fiha jidalun abadan, wala haiwi ndani yake mijadala milele. Jambo la dini haliwi na mijadala milele. Hadhihi hiya alqaidatu walmanhaju salimu, hii ndiyo qaida, yani huu ndio msingi na ndio manhaji iliyo salama. Dini yako usiwe unaichukua kwa njia za mijadala, ukawa unachukua unachotaka, unaacha unachotaka, unakikubali unachotaka, unakiacha unachokitaka. Kwa manhaji iliyokuwa salama ni hii. Wa hadha muqtada al-imani billahi wa rasulihi, na huu ndio muktadha wa imani ya kumwamini Allah na mtume. Kwa maana wewe usio na mijadala, kwa kuwa umemwamini Allah, umemwamini mtume, anachosema Allah unakikubali, alichosema mtume unakikubali, sio uanze kuleta mijadala. Sawa eh? Hata Waswahili wanasema kwa muktadha huu, neno muktadha wanalitumia pia Waswahili eh? Kwa hiyo huu ndio muktadha, yani ndio makusudio ya kumwamini Allah na kumwamini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu awe mnyenyekevu, asiwe ni mtu wa mijadala mijadala. Walihadha qala jalla wa ala, kwa ajili hii akasema Allah mtukufu, ma yujadilu fi ayati llahi, hawajadiliani katika aya za Allah, Illa alladhina kafaru, isipokuwa wale waliokufuru. Hawajadiliani katika aya za Allah illa alladhina kafaru, isipokuwa waliokufuru. Fala yaghrurka taqallubuhum fil biladi, wala usighururike na uzuri wa maisha yao katika dunia. Usikughuri, usikudanganye uzuri wa maisha yao katika miji mbalimbali. Taqallub ni kugeuka, leo yuko mji huu, kesho uko pale, kesho kutwa. Sasa wewe ambaye hujaonekana kwamba kila siku uko Mwandege tu, mimi nimeenda Zambia, nimekutana na watu huko wasomi, nikatoka hapo nikaenda Msumbiji, nikatoka nikaenda Malawi, nikatoka nikaenda Bamba Bay. Kwa hiyo nakutajia miji, wewe usighururike na miji aliyokwenda. Wewe rukaruka huko kwenye miji, lete aya, lete hadithi, lete maneno ya masahaba. Ama kwamba umeona watu, umeona nini, umeona nini, pamoja kwamba siru fil ardhi fandhuru, kuna ibra kweli. Alladhina yujadiluna fil Qur'ani, wale ambao wanajadiliana katika Qur'an. Hal huwa kalamu Allah, je, hiyo Qur'an ni maneno ya Allah? Au huwa kalamu albashari, au hii Qur'ani ni maneno ya mtu? Hal yufidu alyaqina, je, hii Qur'ani inafidisha yaqini? Au la yufidu alyaqina, au haifidishi yaqini? Mijadala imekuwa hivyo. Kesho kuna mjadala, tunaangalia Qur'ani ni kalamullah au si kalamullah. Kesho kuna mjadala kuangalia, je, Qur'ani inafidisha yaqini au haifidishi yaqini, au ila akhirih. Hawajadiliani katika Qur'ani isipokuwa makafiri. Hadha min aljidali biayati Llahi azza wa jalla, huku ni miongoni mwa kuzijadili aya za Allah tabaraka wa taala. Huku ni katika kuzijadili aya za Allah tabaraka wa taala. Yani kaannahum la yathiquna fi ayati llahi, hawaziamini aya za Allah, hawaamini katika aya za Allah. Fayujadiluna fiha, kwa wanajadiliana ili wapate thabati, uhakika wake na uhalisia wake ukoje. Au ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam almasumi, aliyezuiliwa na Allah tabaraka taala kufanya madhambi makubwa, alladhi, mtume ambaye la yantiqu anil hawa, hazungumzi mambo kwa matamanio ya nafsi yake. Suratu Najmi aya 3. Kaannahum kaannaha mahallu shakkin, kana kwamba hizo hadithi ni pahala penye shaka, wa akhdhin, na watu wakachukua kwamba hadithi mtu anaweza akazichukua anazozitaka, wa raddin, na akaziacha anazozitaka. Sio kila hadithi unachukua tu, umefahamu? Wakawa wanajadiliana katika hilo. Wa umuru dini, na katika mambo ya dini, laisa fiha munadharatun, hakuna ndani yake munadhara, yani mjadala. Bali hiya umurun thabitatun, bali mambo ya dini ni mambo ambayo yaliothibiti. Yusallamu laha, Muislamu anatakiwa asalimu kwa mambo hayo. Walaysa fiha shakkun, na hakuna ndani yake shaka. Hatta tutraha lilbahthi kama yaqulun, mpaka likapelekea bahthi kama wanavyosema kwamba hili lina shaka tusilichukue mpaka ifanywe bahthi, tukishapata kauli ndio tutaichukua. Jambo haliwi hivi. Qauluhu fa inna istima'aka, hakika kusikiliza kwako, Minhum, watu hao. Wa in lam taqbal minhum yaqdahu ash-shakka fil qalbi, yani istima'aka ila aljidali fi umuri ad-dini, kusikiliza kwako mijadala katika mambo ya dini. Min haulai, kutoka kwa hao. Wa in lam tusaddiquhum, hata kama hujawasadikisha. Yuathiru fi qalbika, jambo hilo linaingiza athari, linaathiri katika moyo wako. Watatahawanu fiha fil mustaqbali, na baadaye utadharau mambo ya dini. Mustakbali, muda ujao, utadharau baadhi ya mambo ya dini. Ili mimi nilijua kwamba hivi, kumbe hivi. Utadharau. Watatahawanu fiha, na utadharau katika hayo mambo ya dini. Fil mustakbali, kwa muda ujao. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, idha kathura, li'annahu, hakika mambo yalivyo, idha kathura al-imsasu, pakikithiri mambo ya muonekano wa wazi. Imsasu ni mambo ambayo ya kugusa hivi, yani mtu paka aguse ndo ajue kwamba hii ndo yakini yake hivi, sawa. Yakikithiri yale mambo ya mguso, qalla al-ihsasu, yatakuwa machache, zile hisia zitakuwa zinapungua. Kama yaqulun, wanasema idha kathura al-imsasu qalla al-ihsasu, yale mambo ya kugusa yakiwa mengi, basi yale mambo ya kihisia yanakuwa ni machache. Tutakuja kubainisha baada ya kumaliza hapo. Qabla an tadhhara hadhihi alfadaiyatu, kabla ya kudhihiri mambo haya. Fadaiyatu, yani mambo haya. Fadaiyatu ni mambo ambayo ya kujiwekea na kujitungia, ndio yanaitwa fadaiyatu. Kabla ya dhihiri mambo haya, wama yaduru fiha, na yale ambayo yanazunguka ndani yake, minaljidali fi dini, kutokana na mijadala katika dini, wal aqidati, na aqida. Kana almuslimuna, walikuwa Waislam, fi hadhihi albiladi, katika miji hii ya Saudi Arabia, katika miji hii ya Saudia, sababu Sheikh Fauzani ni Msuudia. Anasema kabla hajaingia mambo haya ya kuzuka na kupachikwa na watu, kana almuslimuna, walikuwa Waislam, fi hadhihi albiladi, katika miji hii ya Saudia, ala aqidatin salimatin, juu ya aqida iliyo salama. Walaysa indahum shukukun wala awhamun, na walikuwa hawana shaka wala wasiwasi. Awhamun, wasiwasi. Wala ahada, wala kulikuwa hakuna mtu yeyote, yatajarra'u minhum, anayekuwa jasiri miongoni mwao, an yatakallama, akazungumza, fi mas'alatin, katika mas'ala yoyote, min masaili dini, katika masaili ya dini. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa jasiri akazungumza wala kuogopa aogope. Watu wote walikuwa wakishajua kwamba haya ni masala ya kidini, mtu hatakiwi kuzungumza kwa akili yake. Wakawa watu wanaacha ulama watasemaje. Lakini haya mambo walivyoingia, na sio Saudia tu, bali dunia kwa sasa ipo hivyo. Mwanzo Waislamu walikuwa hivyo, baadaye sasa hivi umepata hii hali ya mambo yalivyoingiliana, kila mtu amekuwa shekhe, kila mtu amekuwa ni mufti, kila mtu amekuwa ni mtu wa fatwa. Hali ndio imekuwa hivi. Mtu unashangaa anapata ujasiri mkubwa. Si tumekosea kuswali hapa, yeye akai darasani hata siku moja, tukaleta sijida tusahwi, umekaa kule nyuma asema mimi naona hiyo swala hiyo ni batili, hiyo irudiwe tena. Kwa sababu gani? Basi tu. Huyo vipi? Wewe umesoma wapi haya? Mimi ni Samiu, Msiniulize aya wala hadithi, mimi ni samiu jamani. Lakini tukio hili lilitokea kwa shekhe fulani, shekhe fulani, tukaona tukarudia swala. Mtu angalia na kuona ujasiri kama huu, anazungumza mazungumzo kama haya. Leo mtu anakuwa jasiri, anazungumza mambo ambayo hayapo. Kwa kuwa fulani tu alizungumza, naye anazungumza hayo hayo. Wallahu almusta'an wa ilayhi tuklan. Tunaendelea. Bali yarji'una fiha ila ulamaihim, bali mambo ya dini walikuwa wanarejea kwa ulamaa wao. Mambo ya dini yanarejea kwa ulamaa wao. Amma alana, ama sasa hivi, fasarat umuru dini, yamekuwa mambo ya dini mahalla aljidali, ni mahala pa mijadala, wal akhdhi warraddi, mtu kingine anachukua anachotaka na kingine anakikataa anachotaka. Hili limeingia mpaka ndani ya Saudia. Wa hurriyati rai kama yaqulun, na uhuru wa rai na mtizamo kama wanavyosema. Sasa hivi bwana kuna uhuru wa rai, kila mtu ana uhuru wa kufuata anachoamini. Mwache huru kwa kila anachokiamini, wala usimbughudhi. Hurriyati rai bisababi hadhihi alfadaiyati alkhabithati, haya yamepatikana kwa sababu ya mambo haya yaliyowekwa mabaya machafu. Fal amru khatirun jiddan, basi jambo ni hatari sana. Yani jambo lilipofikia hapa ni hatari sana. Yaqulu qailuhum, anasema msemaji wao ambaye anawawakilisha wengine hao, anasema hivi: hadhihi almas'alatu fiha khilafun, mas'ala haya bwana kuna khilafu. Kimletea mas'ala, shekhe, jambo hili likoje? Anasema hadhihi almas'alatu fiha khilafun, mas'ala haya ndani yake kuna khilafu. Wal ulamau, na ulama, yaktumuna hadha anna, wanatuficha sisi kutuambia ukweli. Kwa hiyo kama wanatuficha ukweli, ngoja tukubainishieni leo, mtaelewa ukweli ukoje. Ya subhanallah, mnaelewa eh? Rogo katika CD ambayo nimewahi kuisikia kwa sauti yangu asema hizi akida ambazo zinafundishwa za Saudia zimechakachuliwa. Hamjawahi kuisikia hiyo? Umeisikia? Zimechakachuliwa, kuna baadhi ya mambo yametolewa. Tuletee wewe kitabu hicho cha Saudia ambacho hakijachakachuliwa, utuambie haya wanaosema haya yapo hivi, haya wameyaondoa. Kwa anasema mambo haya ni khilafu, ngoja nikubomoleeni afu mtajua ukweli uko vipi. Hawa wanaficha ficha tu. Fahadha yaqdahu fi nufusi nnasi, jambo hili linaingiza katika nafsi za watu hili la kusema kwamba ulama wametuficha sisi. Akisema mtu hivi, linaingiza kwenye nafsi za watu alulamau ya'lamuna alkhilafa, kwamba ulama wale wanajua zile khilafu, walakin la yubayinunahu linnas, lakini hawabainishii watu. Umefahamu? Wanajua khilafu lakini hawawabainishii watu. Innama yubayinunahu fima bainahum, wanabainishiana wenyewe kwa wenyewe tu. Ulama wanakaa wanabainishiana, basi watu wengine hawabainishiwi. Wayabhathuna fima bainahum, wanafanya bahthi wao kwa wao tu, wanakaa wanatafuta masala fulani yakoje, wao kwa wao tu. Liannahum ahlu lidhalika, kwa sababu wao ni watu ambao wanastahiki kujua haya tu, wengine hawa hawastahiki.
Umefahamu vizuri? Hili ndilo ambalo linaingia kwenye nafsi za watu. Baya zuri, baya sana, hatari. Kisha akasema Imam Fauzan, amma innahum, ama hakika wao hao wasemaji wao, yadhkurunahu linnas, wanayataja hayo kwa watu, wa ala almanabiri, na juu ya membari mbalimbali, wa fil idhaati, na katika maredio, yaquluna, wanasema almas'alatu fiha khilafu, mas'ala haya ndani yake kuna khilafu, wa fiha aqwalun, na ndani yake kuna kauli nyingi, hadha fihi tashkikun fi dini fala yajuz, maneno haya ndani yake kuna kutia shaka, kuna kuwatilisha watu shaka katika dini, na wala haifai mtu akaenda kwenye television akasema masala haya yana khilaf na kuna kauli nyingi za ulama juu ya masaili haya, na ulama wanaficha. Hili halifai kwa sababu linaingiza shaka. Ndio akasema kuna ulama usui, ulama usalatin, hawa wanaficha mambo kwa ajili ya kuwafurahisha watawala wao. Kwa matokeo yake badala ya kusambaza sunna ikasambazwa sumu. Mnanielewa ya jamaa? Hii ni sharhu sunna. Mamu Fauzani, Allah mlipe kheri sana na amuhifadhi huyu mzee. Nilisema huu mlango hatumalizii, lakini kwa mambo yanavyoenda bora tumalize tu. Wa qawluhu wama kanat zandaqatun qattu wala bid'atun wala hawa wala dalalatun illa min alkalami waljidali walmirai walqiyasi, li'annahu yaftahu aljidala linnasi fi umuri ad-din. Ilmu alkalam, ilmu ya mijadala, ilmu ya mabishano, ilmu ya qiyas inawafungulia watu mijadala katika mambo ya dini. Mmefahamu hapo? Si amesema makanat zandaqatun qattun, haukuwepo unafiki kamwe, wala bid'atun, wala bid'a, wala hawa, wala matamanio, wala dalalatun, wala upotevu, illa min alkalami, isipokuwa kutokana na ilmu alkalami, waljidali, na ilmu ya mijadala, walmirai, na elimu ya mabishano, walqiyas, na elimu ya qiyas. Li'annahu, elimu hiyo yaftahu aljidala, yaftahu almajala linnasi, inafungulia mwanya watu, almajala mwanya, liljadali, ya kufanya mijadala, fi umuri din. Yani mtu ukisoma elimu hizi sawa sawa na vile unajua karate. Yaani unaona mtu kama mtu anakusumbua sumbua, unaona huyu ngoja nimuoneshe. Piga kipepsi yani kaa tayari kule. Unaleta jeuli jeuli hapo. Unajua? Na hasa wale wanajifundisha fundisha, yani unajifundisha ile mangumi ngumi na nini. Yaani unapiga hata miti. Unajua mpaka unakuwa na jaziba. Ukikuta mti piga miti ile. Unatengeneza sugu humu. Afu unajiona hapa sasa napumua vizuri. Sasa na ukisoma hii elimu unamtafuta mtu aje alete hoja zozote afu uanze kumdadavua. Tena ukivimba nini hiyo? Nini hiyo? Unaringa. Inaingiza jeuri kweli kweli elimu hii. Tayeb. Kwa inafungua mwanya wa mijadala. Walqiyas anasema yani alqiyas alfasida. Kiasi hichi anakusudia kiasi kibovu. Kiasi kibovu kilichofasid. Sawa? Kiasi kibovu kinachokusudiwa hapa ni kiasi katika mambo ya aqida. Kile kiasi kibovu katika mambo ya aqida ndio anachokusudia mtunzi. Amma alqiyasu sahihu, ama kiasi kilichokuwa sahihi, fahadha min usuli dini, kiasi hichi ni miongoni mwa misingi ya dini.
Min usuli al-adillati, ni miongoni mwa misingi ya dalili. Dini tunapata kitabu, alafu tunapata sunna, alafu tunapata nini? Ijma', alafu tunapata nini? Qiyas. Dalili zinakuwa nne: kitabu, sunna, ijma', alafu alqiyas. Lakini qiyasi hichi kinachotajwa ni katika masala gani? Fiqhi, sio kwenye mambo ya aqida. Kwa hiyo hapa mtunzi anakusudia alqiyasul fasida, kiasi kile ambacho hakifai, kwa sababu qiyas, kuna qiyas kilichokuwa fasida na qiyas kilichokuwa sahihi, na sahihi katika fiqhi na fasida katika mlango wa aqida. Falqiyasu thalathatu anwa'i, qiyasi zimegawanyika katika aina tatu. Al-awwal qiyasu al-aula, qiyasi ambacho kinaitwa al-aula, yani kilicho bora. Bi an yuqala, pakasemwa, kullu kamalin la yastalzimu naqsan, kila chenye ukamilifu akilazimiki kuwa na mapungufu. Kila chenye ukamilifu akilazimishi kuwa na mapungufu. Yani ukishasikia kitu fulani kimekamilika, usirudishe kiasi chake ukasema kinyume chake si mapungufu. Azam fallahu ta'ala aula bihi, kiasi hichi ni bora kwa Allah tabaraka wa taala. Hujaelewa? Hujaelewa? Kullu kamalin, kila ukamilifu, yani kila chenye ukamilifu, la yastalzimu naqsan, hakilazimiani na mapungufu. Allah tabaraka wa taala yeye mwenye ukamilifu, kutokana na ukamilifu wake au alazimiani na sifa ya mapungufu, ndio kinaitwa nini? Qiyasul aula. Sasa anasema kiasi hichi fallahu aula, fallahu ta'ala aula bihi, Allah tabaraka wa taala yeye ni bora katika kuingia kwenye kiasi hichi, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mkamilifu na ukamilifu wake haulazimiani na mapungufu. Kama qala ta'ala, walahu almathalu al'a fi samawati wal ard, yeye ana mfano wa juu mbinguni na ardhini. Yani vyote utakavyovipigia mfano, mfano wa Allah fulani kama Allah, yeye mfano wa Allah uko juu kuliko vingine. Yeye ana mfano wa juu mbinguni na ardhini, hapigiwi mfano na kiumbe chochote, kwa maana yeye yuko juu, ana ukamilifu. Chochote ambacho utampigia nacho mfano kina mapungufu. Kwa mfano huu, kiasi hichi anastahiki zaidi Allah. Athani qiyasu at-tamthili, kiasi cha kufananisha. Bi an yuqala, pakasemwa, sifatul khaliqi, sifa ya muumba, mithlu sifati al-makhluqi, ni mfano wa sifa ya kiumbe. Kama taquluhu al-mumathilatu, kama wanavyosema mumathila, wale wanaomfananisha Allah na kiumbe. Wa hadha batilun, na kiasi hiki ni kiasi batil, ndio kile ambacho tunakisoma kule. Kiasi hichi ni batil ambacho kinaitwa fasid. Athalithu, kiasi cha tatu, qiyasu al-illati, kiasi cha illa. Wa hadha, na kiasi hiki cha illa, min adillati usuli alfiqhi, ni miongoni mwa dalili za misingi ya fiqhi. Unaposema illa, unajua yani sababu iliyofanya pombe ni haramu kwa kuwa inalewesha, na bangi vile vile inalewesha. Sasa kwa kuwa bangi inalewesha na hakuna aya wala hadithi iliyotaja bangi, itachukuliwa ile sababu iliyofanya pombe iharamishwe na sababu hii ya bangi inafanana, ifanani? Inafanana. Ikishafanana utasema na bangi pia haramu. Kwa hiyo inaitwa nini? Qiyasul illa. Mmeelewa? Yarhamukallah. Wa hadha min adillati usuli alfiqh, na hii ni adilla katika misingi ya fiqh. Yarhamukallah. Anasema yusta'malu fil masail alfiqhiyati, kiasi hiki kinatumika katika masaili ya fiqh. Wa hadha yaqulu bihi, na hii ndio kauli ambayo anaisema jumhuru ahli ilmi, Jamhuri ya ahli ilmi isipokuwa Hanabila. Hanabila wana kauli mbili juu ya hili. Kuna kauli inapinga kabisa na kuna kauli anasema katika baadhi ya mambo itakuwa inaingia, lakini kauli ya jumhur ndio kauli iliyokuwa rajih. Kauli ya jumhur ndio kauli iliyokuwa rajih.